Kwingineko ni kwamba benki ya Equity inashirikiana na wakfu wa AfricaNenda kuharakisha utekelezaji wa mageuzi ya kidijitali barani Afrika na kupanua ujumuishaji wa kifedha. Afisa mkuu mtendaji wa benki ya Equity James Mwangi amesema ubia huu utasaidia jamii kwenye maeneo yaliyotengwa kupata huduma za kifedha kidijitali.
Ubia baina ya benki ya Equity na wakfu wa AfricaNenda unalengwa kuimarisha mifumo ya malipo ya fedha kidijitali, kupiga jeki malipo ya kifedha kutoka taifa moja hadi lingine na kupanua upatikanaji wa huduma za kifedha kidijitali kupitia ushirikiano wa serikali na sekta za binafsi.
And we want this to be the deliverable, core deliverable, that Africa has not only the infrastructure for payments and financial inclusion, but it is being used, volumes are being driven, and lives are being transformed.
This is a culmination of many years of working in DPI, and I'm convinced that by transitioning the public rails that are being built by government to the private sector to expand adoption is the right way to go.
The role of digital public infrastructure in transforming how we change the face of Africa as far as digitizing citizens, as far as digitizing access to services, as far as uplifting the lives of citizens across Africa.
Mpango huo pia utaharakisha matumizi ya miundombinu ya kidijitali ya kifedha barani Afrika ambako takriban watu milioni 400 hawapati huduma hizo. Afisa mkuu mtendaji wa benki ya Equity James Mwangi anatoa wito wa uwekezaji wa muda mrefu katika uvumbuzi na mifumo ya kidijitali ili kupiga jeki ustawi wa kibiashara barani Afrika.
That if we truly want to modernize our economies, the infrastructure we need to build is digital infrastructure. And that is why, for me, it was logical then to lead a champion and try and convince states that it's good to build ports, it's good to build airports, roads and railways, but they will not go anywhere because economies have moved.
Haya yanawadia wakati Mwangi akitajwa kuwa bingwa wa miundombinu ya umma ya kidijitali barani Afrika kutokana na mchango wake katika kupigia debe ujumuishaji wa kifedha kidijitali barani humo.